Sasa ilikuwa sasa yeye sasa kula mwa mtoto vitanda takaza mchongo takitendo zamani.
Za zamani.
Ah, ule kazi mambo maduni hata kutenda nyumba mpaka unkaje room. Tena umweke sitting room. Hai kwa zamani zamani ni ukumbi.
Kuindia.
Jumba la jenga refu kachamilia, kuna chumba kati, yani iko chumba cha kati na mwisho iko cha mambo mambo. Sasa huu naangalia hapa tu kwenye hii baada ya.
Ashika hivi. Endelea tuzungumza kueleza historia msikiti kutoka
Sasa huu ni msikiti wa Juma. Msikiti wa Juma. Zamani kulikuwa na msikiti wa Juma lakini hukuwa huko huko kule. Sasa huu ni msikiti wa zamani, si urefu sana.
ndio.
Sasa watu ndo wakamsikiti wakaamua kujenga, lakini huko kulikuwa kusaliwa kule mdogo kutoka kule. Sasa wakaona watu walikuwa wengi ndo wakaamua kujenga huu msikiti wa Juma.
Msikiti wa kwanza uliokuwa ni Mkulaje?
Wa Juma, ule wa Juma alikuwa wa Juma ule.
Ndio msikiti huitwa Juma.
Msikiti wa Juma wale tumepaka na nyumbani kwangu pale.
Ndio.
Ule ndio kwa msikiti wa Juma.
Ndio.
Sasa huu umekuwa kwa mara nyingine mapupa, msikiti wa mapupa.
Msikiti wa Makuba. Wama?
Mapupa. Mapupa ni zile vitu kama sheli, madondo madondo yale. Zinaitwa sheli. Sasa zile ndio walikitengeneza ile limestone toka wakijengea.
Ndio. Kisha baadaye ukajengwa huu ana haya makaburi ama nini haya?
Ukajengwa hunu. Sasa kulikuwa ni grave sema kaburi haya mfalme kwa kule. Kisa sasa kulikuwa hata kuna ile mimbari unajua. Sasa ile mimbari ikachukuliwa kule ikawekwa hapa kwa sababu msikiti umeshakuwa mkubwa. Sasa na hii ni makaburi. Huyu aitwa Mwenye Bunu. Huyu alikitoka sehemu za Oman.
Mwenye Bwana Omani.
Aitwa Mwenye Bunu. Na sasa ziara ndio wale mashehe wake.
Ndio.
Huyu Muhammad Bunu hii hapa.
Ndio.
Haya maziara ni makubwa.
Family moja wote hawa.
Family moja kama ile family wote ambao wakajenga hii
Wakazikwa pale pamoja. Maziara yao.
maziara ya makaburi wakajenga hapa. Hii ni tombstone, tombstone. Hii ni kama kuba.
Waweza kukadiria alikuwa mwaka gani alipokufa?
Sasa kutoka sasa mpaka hapa mabii kama around 19th century, baada karibu miaka 300. Ni long time. Sasa unaona na hii ni ndani.
Kama sasa hivi sisi tuko 21st century, sio?
Sasa hii
Sasa tuweza ni ikiwa ni karne miaka 300 iliyopita itakuwa ni karne ya 18.
ni sasa hii ni karne ya 10 15 10 18 19
19 20 21, sisi tuko 21st century.
past
Haya, 21st tukitoa 100 itakuwa ni imebakia 20 20 19 19 18.
20 19 19 18. Ni sasa hizo si miaka, ni karne.
Karne 18.
Ni karne.
Itakuwa
Karne yani kila karne moja ni miaka 100, 100 years.
miaka 100. Sasa miaka 300 nyuma iliyopita.
Ngoja takupita. Pisha wakati wa misamu walikuwa wa maintain wa caretaker. Ikirekebishwa. Umeona iko mbili, moja ishaanza kuvunjika kule. Sasa huyu jina lake anaitwa Muhammad Bunu.
Muhammad Bunu alikuwa ni mfalme wa hapa.
Mfalme kama tuseme ni mujri wa mji. Ni kama ni mujri wa mji mmoja, mambo yote.
Kama mudiri kama wale walikuwa mudiri wa Faza, huyu alikuwa mudiri wa hapa.
Faza hapa sasa jamaa moto kama mazungumzo huja wakanshauri huyu kuhusu mji.
Ndio.
Huwa na mkutano siku fulani.
Na ni wao ni Bahani pia.
Na bahani aina bahani hawa. Hawa si watukoma.
Kumaanisha huyu
Haya ni maziara ya zamani, ni maziara hii ni grave sasa.
haya maziara ya zamani. Hapa nani alikuwa alozikwa katika wa zamani hapa?
Wa zamani hao ni wakitwa Fumuluti.
Unawakumbuka? Unawajua labda kina Fumuluti wamezikwa hapa.
Ndio wenyewe. Sababu Fumuluti ni hata huyo jamaa yao uko Kipini alizikwa ziara yake, alikuwa ni hodari kwa vita, huitwa Fumo Liongwe. Sasa ile Fumo Liongwe ikawa ndio Fumuluti.
Fumuliongwa.
Akija kijana na kwa waziri Fumuluti, ndio hii maziara haya.
Ndio. Ndio.
Lakini ule
Yaani familia ya Fumo walikuwa ni wafalme zamani.
mfalme ni king. Sasa huyu
Na je, baina ya huyu Bunu na Fumo na Fumo hao, kumaanisha mwanzo walikuwa hawa kisha baadaye ndio wakaja hawa kina Fumo.
ndo alikuwa mwanzo.
Huu wa zamani zaidi kushinda kushinda kina Fumuluti.
Hama pili hata alikuwa hii Fumuluti sababu hawa ni wa zamani kuliko hawa kabisa.
Fumuluti wao ni wa karibu. Ndio.
Hawa wa kitambo sana.
Sana sana.
Sasa sisi hapa tuingia mtaa wa juu.
Tumetoka kwenye kichokwe tuingia katika mtaa.
Choko chenga mtaa wa juu. Maana imeganyika into two section mbili. Mbona sasa haya ustadhi yote ni maziara haya maziara. Lakini sasa shida uchafu.
Haya ni kama ziara si ya zamani sana haya.
Haya zamani hata hii ya juzi tu ni watu hapa hapa kuzikwa, lakini haya ya zamani.
Haya ya zamani hii hapa si ya Na haya ni haya maziara ya Mui ama ni maziara ya
Haya mziara mwenyewe huyu anaitwa Muhsin. Kwa zamani Mwarabu alikuja. Sasa ataka anazikwa malitolea hii ploti kwa usema
kwa ajili ya Waislamu. Sasa mtu yote aweza kuzikwa hapa.
watu kuzikwa mgeni mwenyeji.
Kabisa.
Lakini haya ya watu binafsi ya kiukoo haya.
Haya watu binafsi. Familia ya
Wao kwa falme mke Mfumulutu, wao kwa watu kina hawa ni wakuu wao tu.
Mfumuluto. Sawa.
Lakini kwa njia huko hamaziara yote haya imejengwa.
Yote ya Waislamu wote. Sasa mimi hapa hutembea huku, mimi nitaka kukuuliza masuala. Masuala yangu nijibu kama utaweza. Na haina neno kwa hutaki kujibu ni hili swali kujibu au nitakujibu baadaye, kwa sababu muhimu wapate uliasisiwa mwaka gani?
Lanishinda ona
Kama kumbuka.
huu kwambia kweli ustadhi, ni muda mrefu sana sana, hata watu wenyewe hawezi kufahamu sawasawa, lakini ni muda mrefu walipokuja hawa watu kwa sababu ni zamani sana
Katika zijiji zote za manake Amu nzima mpaka Amu kisiwani, Siu, Pate, kisiwa cha ndo nani, kisiwa cha zamani zaidi Pate ndio ya zamani kushinda hata
katika vijiji, katika si visiwa hii ndio ni Pate. Kisha Pate ni zamani kushinda visiwa zote kwa sababu hii imeshikana na Lamu. Hata katika historia iko baada hii Pate ni Pate Island.
ndio
Hata katika ile karatasi utaona hii Pate Island ilikuwa imeshikana na Lamu.
baada ya
Sasa hii lakini mahsusi inaitwa Pate Island. Kama haya miji mingine ni ya kitambo, kama Siu ni ya zamani nayo, sababu kule Siu kuna fort imejengwa
ya zamani. Je, bena Siu na Pate ya zamani zaidi ni gani?
ni Pate Island.
Bena ya Pate na Amu ya zamani zaidi ni gani?
Hii kabisa, sababu hii imeshikana, sababu hapa hata walipigana wale wafalme wakapigana baina hapa na kule Takwa, sijui wakapigana.
Hii imeshinda Amu. Takwa ya Manda
Mfalme wa hapa alikitwa Kiumbi
Bakiumbe.
na sasa hawa akitwa Kiumbi mfalme hapa wa zamani. Sasa hili pigana walipojengwa sasa kupigana, wakachukua wale watumwa kutoka upande ule sehemu za Lamu, wakajenga ukuta, maanake hii mji umezungukwa na town wall.
Sasa baada ya Zita kupigana na mfalme wa Takwa ambao akiamkuliwa
Kiumbe kwa Kiumbe ile Mandra, ile Mandra Takwa Ruinzi
Bakiumbe wa Manda Takwa. Sasa wakati baada ya kupambana naye Zita zilipokuwa zimeshadidi, wakaamua mfalme wa Pate ambaye kwamba akiamkuliwa
ndio fumuli yangu alishinda ule, alishinda ule mfalme wa Pate, alishinda kule kaichika Mandra.
alishindwa. Alishinda akaiteka Manda, kisha akatengeza na ukuta.
Alipochika Mandra akatukua wale watu wakajenga ule ukuta wa mji, wakani nyimbo zao kahutoa, lakini sijui.
Ukuta. Ndio. Nani watu wa kwanza walioishi katika mji wa Pate? Watu wa kwanza ni nani?
Watu wa kwanza hao watu hiyo ni muda mrefu sana, lakini nitafikiria nitakujibu baadaye.
Kuna haya.
I think baadaye nitakujibu.
Katika mambo ya kihistoria, jambo gani la kihistoria ambalo kwamba la zamani zaidi lililotokea katika hunu Pate, katika mji wa Pate ambapo kwamba halisahaulikani mpaka leo?
Hii historia ya Pate haiwezi kusahulikana kwa sababu huu kitu cha kwanza kama nilivyokuambia ni mji wa zamani. Msikia? Na hunu una vitu vyake wale wafalme walikaa hapa ambao waliweka vitu za ukumbusho. For example kama kuna mizinga ile Mosa, kuna ile misikiti ya vibula viwili. Maana sasa huu mji ndio ukafanywa wao utakuwa na cheo kuliko mji mwingine kwa zile ule utamaduni ulioko hapa kwetu Pate Island, kwa sababu kuna utamaduni mzuri, msikiti wa vibula viwili, ukuta wa mji, malango, mizinga.
Ndio.
Ndio sasa hilo huwapendeza wageni kwa kutembea, kwa sababu kwa mji wa zamani, kwa sababu historia, kujua historia ya Pate Island.
Kuona kuiona historia. Ndio.
Sasa sisi ndio tunaingia mji wa kale.
Sasa hapa ndo mji wa kale, tutaingia vijiji.
Tunaingia mji wa kale.
Ile mimbari hai ilipiganiwa hapo.
Mbari ilikuwa kule msikiti wa chini kule, ndio ikaletwa huku mtaa wa juu.
Vipi uhusiano wa bandari sasa? Bandari ya Pate ilikuwa na uhusiano gani na bandari ya Amu? Kulikuwa kuna
Bandari ya Pate na Lamu ilikuwa wangu kubadilishana vitu, kusafirisha. Umeona sababu ile pale Lamu vile nilivyosikia pale Mkunguni Town Square ilikuwa ile maji yanakuja mpaka yanapiga pale kwenye mkungu Na wakati hono Lamu Fort, na wakati hono vile vitu walikuwa hawatii kwenye bags, wakitia kwenye ile Mzee makapu.
mpaka kwenye fort hizo zile. Lamu Fort. Makapu.
Umeona sasa hapa
Makapu ya kutengenezwa kwa miaa.
mia palm tree. Sasa hapa wakibadilishana, wakipika vitu, wakichange kwa vitu vingine hapa na Lamu. Kwa sababu hapa kulikuwa kuna ambao ni wakulima kadogo hivyo kulima. Lamu walikuwa hawategemea wakulima, lakini vile vitu vyote vilitoka hapa.
Ndio, ndio.
Kisha ndo watu wakavumbua Lamu ndo ikasampulile, lakini bali wote vitu walikitumia hapa Pate wao jamaa. Lamu ilikuwa imeshirikiana, maana ni karibu.
Ndio, ndio.
Hata ile mizinga wakati wakitumia wakati nkoloni, ile mizinga ikijaribiwa kushuti kama ilikuwa ni ya vita, lakini sasa nyingine ikajaribiwa kupiga kama mfano Ramadhani, wakati wa Ramadhani, wakati huko kulikuwa kuna ile communication radio or TV.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa ile mizinga ikitumia kushuti, sasa watu wakisikia kujua kwa mwezi Pate umeonekana ni karibu ya Idi. Sasa ndio ka interesting ile ya Pate inapendeza.
Ndio.
Kwa hivyo kwa ni mji wa zamani hapa.
Ndio, ndio.
Sasa
Haya. Vipi swali sasa nitakuuliza kuhusu wanazuoni wa hapa. Fahamu. Kitu gani ambacho kwamba walo ni role gani walicheza wanazuoni katika mji wa Pate? Kwa nini mji wa Pate umejulikana sana haswa kuwa ni hata wale masharifu wakitoka Hadhramout walikuwa wakia hapa, baadaye ndo wakaenda wakiunga safari zao, wengine wakabakia, wengine wakaondoka. Lakini kitu gani kiliwavutia wasomi wengi wakaja katika mji wa Pate?
Kwa sababu huu mji wa Pate kama nimekwambia una vitu yani ni vingi sana, kwa sababu kama hao mashehe balikija hapa kama kutoka sehemu wakiungana na mashehe hapa, maanake kuna kama hapa kuna Shekhe Bakari bin Salim, umeona, kuna Shekhe Bakari bin Kandre, kuna na mwanamke hankwa mnashehe pia naye hawa balikuja hapa, ndio sasa kabla utamaduni wa elimu ukaanza kugrow, ukaanza kukua, sasa ikajulikana sampuli na hiyo ya.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Asante sana. Haya, sasa napenda kuuliza ni kazi gani za watu wa Pate? Watu wa Pate walijulikana wao wafanyikazi wa aina gani? Vitu gani walikuwa wakizifanya watu wa Pate ambazo zikitofautiana na mii mengine? Kazi gani haswa walijulikana nazo watu wa Pate?
Watu wa Pate walikuwa wao ni wakulima, wakulima sana, kila mkulima. Sasa wakiinukia kwa huko zamani, walikilima ukulima ile tumbaku, tumbaku wakaanza kulima kwa biashara, kwa business.
Yaani Pate ilijulikana kwa biashara ya tumbaku.
Sasa wakibadilishana vitu, hata vitu vikia kama vile vitu vya zamani vilikuwa nchi ya nje, vikitoka India wakifanya biashara, vikienda Sibu, vikienda wapi Zanzibar, vile vitu vya zamani hapa ndio ikajulikana hii ni nchi ya zamani na nchi ambayo ina business.
Ya tumbaku.
Na ukulima, ukulima ndio kitu cha kwanza kama nimekwambia, kama ile tumbaku.
Ndio, ndio.
Lakini sasa walipoona hii biashara imekuwa low, wakadecide kupanda hii mimea mandizi.
Biashara imeshuka. Migomba, ndizi, mabu. No.
Na sasa msikiti utauona.
Huu ndo msikiti?
Msikiti wa zibula ziwili huu.
Huu. Huu
Lakini ustazi, sasa hapa kuna kitu kimoja mpaka utekee, kwa sababu kuna hii castor oil hii ina wale wadudu mayongoo. Taka tupite kwa uzuri, na hapa kuna kisima, kuna kisima huu ndio froje kiko upande huu, lakini sababu msikitini ule vile.
Wapi kisima kiwa? Sasa sisi tuingia kwenye msikiti.
Sasa hapa kuna hawa madudu hawa taratibu wasikula dare.
Haya.
Sisi tuingia, ita kuingia ni hawa wadudu hawa mayongoo. Sasa sisi hapa tuko Masjidi Nuru wewe zamani, hiki kisima.
Waitwa Masjidi Nur.
Sasa hapa walio zamani, huu ndio msikiti wa taratibu baba kiblateni zibla ziwili.
Wote kibla tena kibla viwili.
Na huu msikiti wajua zamani kulikuwa hakuna ile mambo any communication yoyote, maspika loud au solar system. Sasa ilikuwa mtu apanda kule juu akiazini akiita watu kuswali.
Akiadhini yu.
Na hunu vibla viwili walifanya wenyewe, kulikuwa hakuna ile minara, ile mambo mimbar pulpit. Sasa wakaamua hii kibla kimoja ni ya Ijumaa na moja normal kawaida prayer hii ya sala ya Ijumaa.
Ndio, ndio.
Sasa na walikuwa wakipanga hapa, na hii kisima ambacho kwa inabirika kubwa, wanateka maji ya mkoa ablution kutawazi ya kutawazi.
Sasa hichi kisima walikuwa watu kuswali vipi na kibla hivi?
Kuma kwa ukuta hapa kuna ukuta ime protect kwa sababu moja kenda yani milioni kwa membamba na huko kuna huko mpaka ndani msikiti ni mkubwa.
Ulikuwa na ukuta. Yaani hapa ilikuwa ikiingia watu kama safu moja tu. Haksi. Au sasa kwa nini ilikuwa zifanya zibula ziwili?
Kulikuwa zamani hakuna ile mambo ya mimbar. Si sasa sisi tuna mimbar.
Tuna mimbar.
Sasa kafanya vibula viwili, kimoja cha Ijumaa. Cha Ijumaa ni hiki.
Sasa hichi Cha rasmi cha
Na sasa tutapanda kule uone waweza kuchukua juu ni ham. Sasa hii zamani miziano ilikuwa ni caretaker wakitengeneza. Sasa wamea hata
wakitengeneza. Sasa hii misa yasikitisha kwa hii ni historia na iangaliwi tena
lakini sasa tutajaribu tutume barua ndio uone huko ustadhi. Ba zina na hingo uchafu na hii.
Hapana.
Ona hii kwa ona sababu huku kuna ile wadudu wamestakia wangie ustadhi hapa, ustadhi wadudu mbabaya hawa.
Ndio unyeza.
Mieza kama tutapenya penya tupite kadogo itakuwa ni mzuri.
Kuna msikiti Nuru kitu.
Msikiti Nuru, msikiti wa Kibla vile, Masjidi Kiblateni.
Msikiti Kibla tena.
Sasa hizi ni ngazi. Hii ni ngazi ya kupandia.
Ndio sakafuni.
Sasa Uislamu haitaki kutoa pesa, tuko tukasafisha hapa.
Kupanda sakafuni.
Sasa tupanda kwenye gorofa.
Kwenye ghorofa.
Sasa ustadhi huko juu pia hii huko kulikuwa kukiswaliwa, watu wakipanda huko, wengine wakiswali.
Ngoja kupatikia. Kiatu.
Asante. Alikuwa msikiti una gorofa.
Ewa
Kwa una gorofa juu.
haya
Ni hatari panda hii.
Sasa hapa kuna kama kitu shimo hili hapa ujue sienda. Sasa hizi ni upstairs. Wajua zamani hawa nyumba zilikifunikwa tayari wakitumia ile hardwood wakifunika tayari.
Halo.
Sasa unajua ilikuwa ni mahali pa kutembea tu, na ulikuwa na gorofa lakini ikaanguka.
Ndio.
Sasa ile kuna imejengwa kitu kama mfano minaret, ile mahali ya kusimama kwa zini, ile mahali ya kusimama mwazini. Na huno sasa Masjidi Kiblateni, Msikiti Nuru ndio msikiti wa kwanza watu walikuja kuvumbua msikiti Masjidi Kiblateni. Unajua pengine pato ulivumbuliwa huku.
Yaani huu ndio msikiti wa kwanza Pate.
Katibu sisi kuna shimo hapa. Rudi salama.
Sasa hunu ndio ulikuwa ni old town yani.
Old town, hii ni old town.
Hii ndio jumuiya wa kale, mji wa kale.
Mji wa kale. Mji wa kale sana huu. Huu ndio mji wa kale huu.
Sasa kwa nini watu waligura kutoka mji wa kale wakaenda kubuni kwengine kwa sababu gani?
Huu mji. Huu mji kwanza hapo zamani watu walikimbia kwa vita. Vilitokea vita baina kule sehemu kwambia sehemu za kule huku Lamu. Kisa watu wengine wakakimbia wakaenda sehemu za vita, wakauwata huu mji.
Yaani hunu mui kuna wakati ule ufalme wa Takwa alikuwa tena mara pili.
Alikuwa na rapili akawashinda
Mara pili akawashinda. Akabidi wakimbie watu wapate waende mingine.
sehemu nyingine wakimbia. Kulikuwa kuna watu karibu 4,000. Sasa watu ndo wakaanza kukimbia kimbia, kama Ufumo Liongo akata ziara yake kwa kipini kubwa.
Ndio. Sawa.
Sasa iko nani? Sasa huu ndio mji wa zamani asli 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 ya zamani huu ambao watu walikiishi, lakini kwa angalia sasa hii mambo sasa inakuwa hivi, inakuwa na utakuja
Ndio. Je, ufalme wa Omani ulipokuwa hapa Nabahani wametawala, ndio ule ule ufalme alikuwa umetawala kule Omani ama ni watu mbalimbali hawa Nabahani wa huku na wale Mabusaidi?
Walikuwa wako different tofauti. Kuna Khalidi, umeona kuna kabila nyingi mbalimbali.
Tofauti.
Kuna Khalidi walikuwa pili wametawala pia haukutoka Oman, umeona walikuwa Khalidi
Khalidi hawakutoka Omani wao.
walitoka sehemu nyingine ya Arab huku Yemen,
Ndio. Wapi? Yaman. Yemen. Lakini kwanza walitawala ni hao Manabahani, kisha baadaye hao Khalidi nao wakatawala vile vile baadaye.
Wanabahani wakatawala kwa baadaye.
Watamishuke basi.
Taratibu Sheikh Hamadi,
Hadhari hakuna nini.
taratibu ndugu yangu kabisa, twende salamu.
Historia nzuri sana.
Si nzuri sasa ngeni kumpekana na hini miki anatalisa nyingine usapandisha
Sasa mimi naona sisi tumekuya hapa, ujumbe utafika kwa museum.
ufike kumzamo safishe sisi
Wasafishe, waekeze. Maana hii ni historia yapotea hii.
mwambie watupatie barua tu maintain tutengeneze.
Leo hapo kaya tu kaingia akasikia ameingia mtu atakufanya.
Taratibu bosi.
Mama, jengo lilobakia ni ile msikiti.
Sio wageni kama mimi kwangu hii ni hatari, kitoka ngeni kitoka majini yote mnaweza kufungwa, sio mpaka mimi kiingia wageni simame hapa kwenye kisima ni protect niziwie. Sasa hapa bajua kila sehemu mchaa bali kiitwa kwa jina. Hapa itwa Kiunguni.
Hapa inaitwa Kiunguni.
Kiunguni. Kuna na Beit Sini. Beit Sini it means mahali ambapo ile nyumba kubwa weke kama sahani, weke kama sahani,
China pia ni maana China, labda pengine kulikuwa na uhusiano na China.
Chinese ndio business. Wakili chale masahani. Sasa kama hapo ustadhi, angalia magofu na hiyo utantia hii mgeni na hii.
Na kulikuwa na
Na hiyo abe na hiyo uchafu nana. Ngoja angalia chungi hapa.
hapa.
Tafungua lango hapa.
Hii nini hii yaitwaje hii?
Hii ni ilikuwa nyumba ya watoto wa kifalme.
Nyumba nani?
Bali familia ya kifalme ilikiishi hapa.
Ikiwa familia gani?
Hii familia ya kifalme walikuwa ni wale watu kutoka sehemu za Yemen.
Al-Khalidi.
Kutoka wakiishi hapa. Walikuwa wakiishi hapa mashehe, unaona? Sasa unaona? Sasa zimemzika kitambo sana.
Na nyumba zake
Na hii kulikuwa na ghorofa na stairs hizo zimeanguka.
zilikuwa mijumba yake kama hivyo kwamba milia.
Milia mavaranda huku hankuwa ndani.
Sasa
Ndani it means ni kule inside kabisa pa kuweka vitu vitu.
ndio.
Milia milia. Ilikuwa hakuna marumu.
Pazia tu bena.
Hii runzi hapa ni kubwa sana, lakini ni hivi haitengenezwi, lakini ni kubwa. Ni kubwa sana. Ndio ajabu. Sasa bwana ustadhi, ukulima wetu ni huu tumbaku sisi. Huu ukulima ndo balikitia pesa, balikitia wealth, kitia pesa ndo ukulima wetu ule tuinua Pate kabisa kabisa.
Watu wengi walitegemea.
Kulikuwa hakuwa na ukulima ule wa kisasa, lakini huu ndo tuinua sisi tumbaku, tukipeleka Malindi, Mombasa kwa export tukipeleka Sasa ilipokuwa ile bei zimekuwa hali ya chini, jamaa wakaamua sasa sisi tuweke mandizi.
Ndio.
Lakini tukipika Malindi, Mombasa tumbaku ilikuwa transport hii.
Nakumbuka makapu kwa makapu kia Mombasa.
Mahali alikia wa.
Nikienda
Sasa hii huona pando unaika sasa huyu ashaanza kuvuna.
hichi ni choo hichi.
Na hii ni choo na hii ni nyumba hii. Maana hii kuna hapo kuna toilet ndani.
Ndio.
Hii ni choo. Na zamani kulikuwa zile kitumia zile piles mangrove zile ile jacaranda tree mangati. Bali kitumia kutengeneza nyumba.
Sasa hapo naona paka miti imetolewa hii.
Imetolewa miti, imetolewa, watu wametoa miti hapo.
Sakafu bila miti hii. Hatari kubwa sana hii. Na hebu ndo Ali.
Ilikuwa miti.
Hizi hii sakafu bila miti hii itaanguka siku yoyote.
Haminiki.
Utaona mambo hayo, unataka kuona mambo.
Hata zungu changia tungia nje tu hapa.
Hii ni jambo la kusikitisha sana kuona sakafu miti imejepwa yote na sasa sakafu iko hatari ya kuweza kuvundika.
Kuvundika.
Hapa twaomba National Museum ishughulikie jambo kama hili, kwa sababu hizi ni athari za kihistoria. Zikipotea hizi tumepoteza historia yetu. Twaomba kwa wale wahusika waweze kulizingatia jambo kama hili kabla haijawa ni too late.
Na mimi hasa nimezungumza nao mizamu si nyingine. Ustadhi wameniona katika runinga nikizungumza mimi kwa ajili ya mambo haya haya, kwa sababu ni hatari ukija na ngeni, nkija na ngeni. Sasa ameanza kuvuna hii mara ya kwanza.
Hii hunda mara tatu
Sasa hii unakata asubuhi mapema, halafu unakata jioni, asubuhi mapema imekuwa soft, unakuja kubeba. Ukibeba unapeleka nyumbani, unaiangika kwenye hewa.
kwenye kiza.
Kisha unatoa majani unaanika tena kwenye jua, ikiwa dry ndo unauza.
Mwanzo haiani kwenye jua, mwanzo huandikwa tu nyumbani.
Na inaangikwa kwenye hewa ndani ya nyumba.
Fungwa nyumbani juu kwa juu.
Naam.
Tomato hii.
Hii tomato tindi ndogo zile. Na hii ni tunaita harimadosi. Hii ndio inatiwa kwenye uji, kama mfano tumbo lako la sumbua sumbua, inatoa ile riahi. Hii tunaita harimadosi.
Unatoa harimadosi.
Na ni mali huu kwa karibu kilo shilingi 400.
Harufu.
Na ndio inatia kwenye uji hiyo, tumbo lako kama lina swell, una kuchafuna. Inaitwa harimadosi.
Sasa zile hizi zote ni nyumba za hii.
Zote
Je, kama hii ni nyumba ya watu wa moya ama ni nyumba za watu mbalimbali?
Yote hii.
hakuna mtu alikuwa na sehemu yake nyumba mbali mbali, lakini sasa tuseme hapa zimeondoka, zimevunjika, kuna kitu.
Hapa tumevunjika.
Imevunjika vunjika. Mji ulikuwa umekwenda mpaka kule. Sasa huku kule kumezungukwa na ukuta wa mji umefunga. Hii kwa imezungukwa na mtu wa town wall, kwa mituba mji imejengewa.
Yote kuna ilikuwa na milango mingapi? Minane.
Malango tisia, nani gateway.
Milango 9.
Na kila lango lilikuwa na mzinga cannon.
9 gate.
Zile zimepelekwa pande, sijui kama mmeziona, zilibadilishwa ndio cannon.
Ndio.
Lakini museum ilikuwa ikifanya mazuri sana, kulikuwa very clean. Lakini sasa na mimi sitapeka mambo yangu siku nyingi hayatuletea barua.
Hata pengine hii sauti itakia kodi ili waweze kushughulikia hizi vitu, ni hatari na ni turathi ilipotea.
Hii ni kisima alikuja ile Marekani wakajenga tu kama kusaidia.
Saidia.
Lakini kulikuwa kincha zamani, lakini kikafunika finika.
Mai yako
Maana ni baridi kidogo.
Mai mazuri.
Sisi huku kwetu hakuna shida ya maji.
Hakuna
Mashallah, kuna visima vingi ambavyo maji ya kutumia, na kila nyumba ina kisima maji, mfano tutumia kufua, kogea, kupikia, lakini kama maji fresh water tunakuja huku nje kuchukua.
Maji ya kutumia. Mashallah. Sasa tutakupata pahali uketi kidogo tumalize haya mijadala yetu hapa hapa.
Ni hapo hapo pepo
Tuketi hapa. Tuketi hapa. Nzuri, yapendeza, mandhari mazuri haya. Keti hapa. Sasa mimi nikumalizie masuala yangu kisha baadaye.
Kisa
Hakika tumefaidika sana na historia na tumeelimika sana.
nimejaribu kadogo Badawy, nimejaribu.
Ah, mashallah, waijua historia. Waijua historia. Haya. Sasa tumemaliza masala ya kihistoria. Napenda kuuliza masala mengine kuhusu changamoto ambazo kwamba ni changamoto gani za kijamii ambazo kwamba sasa hivi watu wa Pate wanapambana nazo kwa wakati huu?
Kama sampuli changamoto ambazo tuseme zinatusumbua
Changamoto nasumbua. Kama wewe mwanahistoria na watu wa Pate, watu
sisi, changamoto zetu ni kwa sababu huu mji batakiwa wageni maji sana, na huu mji watalii wanaupenda sana katika mji wa Pate, atakwenda kwa simenti kwenda Pate Island.
Ndio. Utalii yani kwa. Ndio. Ndio.
Sasa changamoto zetu sisi ni haya mambo ya environment, mazingira. Hata mjini yale mazingira, kuna punda wanachafua chafua, ha?
Ndio. Ndio.
Hiyo sisi lizingatia sana kwa watu wa health, kwa sababu
Lazima ile jambo lizingatiwe.
tayari ameshamwambia
wanyama hutusumbua sisi, wanyama
Ndio. Ndio. Hufanya hunu mji ukawa watalii na wale wenye kuja kutembea wakawa hatofurahia.
ukaharibika, watalii hautofurahia mgeni kwa sababu akiona mambo mengi hizi mambo ya plastiki plastiki njiani, wakiona sasa wageni wafurahia, lakini wageni wataka waone mambo mazuri, kuwapeleka mahali pako safi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ndio changamoto yetu sisi, na tuna watu wa health hapa, tunao watu wa health hapa
Ambao kwamba wanapambana nayo. Lakini bado hawajibika kisawasawa.
hatuya kueleza
Hawajawajibika kisawasawa.
sawa kuona.
Sasa mimi nitaka kuuliza swali lingine.
Bismillah.
Najua watu, kuna watu huja wageni na watu wa Pate husafiri wakenda wakagura wakenda mime mbalimbali.
Wakagua mbi mingi
Leo ukienda Mombasa utapata mtaa huu, utaambia huu watu wa Pate.
watu wapate
Utakwenda Dar es Salaam utapata Wapate. Utakwenda Nairobi utapata watu wa Pate.
watu wapate
Utakwenda Zanzibar na Arabuni utapata watu wa Pate. Sasa je, kuondoka watu wa Pate katika mii yao kumeathiri namna gani uzuri ama yani negative au kugura kwa watu wa Pate?
Kukuli kugura sasa, shida hapa kugura, wamegura kwa maisha maisha.
Kugura kwa maisha.
Ama mambo mengi huwa wakigura yale mambo, utaona ule mji umepungua watu hivi, lakini sasa watu wanagura mahali kwa maisha. Sasa ndio sampuli ya wamegura kwa maisha, lakini
Ndio. Sasa imeathiri vipi sasa? Je, kuwa wao wametoka katika miji yao wamekwenda Amu, wamekwenda Mombasa, Malindi, je, imefaidisha mui wa Pate ama umepata mpata hasara?
imeathiri,
Umefaidika ama umehasirika mui wa Pate?
umeathirika,
ule mji umeathirika kwa sababu walikuwa watu wote wanategemea makazi humu, msikia.
Ndio. Sawa.
Sasa mji vile watu hakuna, ule mji huwa utaona umekisha nini na kisikitiko, kwa sababu ukitembea katika huu sehemu za mtaa wa juu katika nyumba nyingi zimefungwa,
umekuwa na sikitiko.
Sawa.
watu wamekwenda na familia zao, wanasomesha huko
Ndio.
kwa sababu watu walikimbia kwa sababu ya makazi sana. Watu wamekwenda makazi ifanza huko Mombasa, kama Mombasa utakuta Malindi, wengine wamechukuliwa kwa wamepata wale mabwana wa safari wakawabeba kuolewa maolewa
Sana sana. Ndio. Na je, wameolewa? Ndio. Sasa mimi nataka kuuliza tena swali. Je, na wageni ambao kwamba wamekuja, si kuna wenyeji wametoka? Na je, wale wageni walioingia wamefaidisha nini mji
Wale lazima wageni
Haya,
huu na wametia hasara gani? Yaani kuna faida kwa wageni waliokuja katika mji wa Pate, na je kuna hasara kwa wageni walioingia katika mji wa Pate?
Wageni wamezingia kwa sisi watu wa Pate hawakuti hasara, bali sisi ni faida wageni, sababu wageni hapa wamekuwa kwa faida mbili.
Ni faida kwa wageni.
Tulikuwa sisi tukijenga majumba, ilikuwa sisi mpaka uende makokoni ukate miti, anzeni kisa uchukue mame uchome.
Ndio. Ndio.
Sasa imekuwa vigumu sana, kwa sababu kwa serikali si ruhusa kukata ule mti wa makoko na mpaka kwenda makupato, kwa sababu sisi tulitumia limestone toka ya kienyeji.
Ndio.
Sasa wale wageni wametufaa sisi, wanakuja hapa, kitu cha kwanza wanapiga block.
Wanapiga block. Sasa hiyo imekuwa ni kitu kizuri.
That's good for us. Ni kitu ni simple. Wamekuja wageni kama hao, wanakuja kwa kulima mashambani, tunawalipa pesa wanalima.
Ni positive hiyo.
Wamekuja wageni hao, almost ni people sasa wanatumia charcoal kwa kupikia. Sasa wamekuwa watu wote wanatumia hii makaa.
Imekuwa ni faida kwetu watu wapiga makaa.
Ndio.
Ina faida wengine tumaleta hapa ni watu wa ku hunting, kutunga ng'ombe.
Ndio.
Yaani kila mmoja na kazi yake. Tumeona ile matokeo yao ni mazuri.
Ni mazuri. Je,
Na mji umekuwa mshuwaho kama town, umeingia watu wengi, makabila wengi.
Ndio.
Na wameketi na watu very kwa uzuri sana.
Ndio. Je, lakini kwa mfano upande wa maadili, je, hao wageni wameathiri maadili yenu ama hawakuathiri maadili yenu?
Wageni kuathiri haikuwa kwa sababu tunawapa sisi ule msitu kukata.
Ndio.
Umeona wanatoka ule msitu kukata, kupiga makaa, kupiga lile. Inga serikali wapeka peka mbio, lakini sasa wao ni maisha wamezaleta huku, wamekuja na familia zao. Zile nyumba ambazo walisafiri watu wamerenti wao wanaishi. Sasa ndio namna hii. Kuna watu wamesafiri nyumba yao wametoka, ile family imetoka. Sasa wale makabila wamerenti.
Ndio.
Wako kunda mawe, wako kata kuni, wako toa makaa. Sasa ile bloki sisi wametufaa. Tunapata mafundi kutoka wao kwa wao, mafundi homo homo wanajenga majumba yetu.
Wajenga wao. Ndio. Lakini je, kwa mfano upande wa kuleta mfano mihadarati, kwa mfano marungi na mingokaa, wao?
Mihadarati wanaleta ni watu wa Meru, sababu wamesha kumjua Pate wameuvaa.
Ndio. Sasa wao ndio huleta na Na miraa, ndio.
Sasa wanaleta mihadarati, muguka na miraa. Na watu wamekuwa iko shida sana kwa vile mambo ya miraa. Watu sasa mpaka sehemu wameathirika.
Wameathirika vibaya.
Wameathirika vibaya, yameaffect.
Yaani kumaanisha kuna watu wageni wamekuja wamefaidisha mji wetu wa Pate, na kuna watu wamekuja
Wamefaidisha watu, wengine wameangusha.
Wameathiri. Na hao
Wametuangusha.
wametuangusha.
waathiriwa ni hawa hawa Wameru.
Lakini hawa watu wa Meru kutuonyesha raha kwetu sisi, kwa sababu nyumba nyingi wamekodisha, wametia maduka.
Ndio. Ndio.
Handikisi hapa ndio kulikuwa hakuna watu wa Meru, sasa hakuna, kuna maduka matatu matano.
Ndio.
Unaona, ukaenda sehemu ya Kizingitini, eli Tundu hawakukubaliwa.
Ndio.
Tundu walikataliwa kufanya hayo mambo.
Ndio.
Lakini sasa hii muguka umetuathiri, ameshinda hao marungi yenyewe.
Subhanallah.
Lakini hawa
Wizi umekuwa mwingi sasa.
umezidi, hata si mwingi.
Msikia habari kwa wizi umekuwa mwingi. Kwa sababu gani? Watu watafuta pesa za kwenda kufanya kula mirungi.
Kula mirungi, wizi umekuwa jingi, watu huzanya mpaka vitu kwa miraa, kwa kula kutumia uraibu wa miraa.
Ndio.
Lakini hawa makabila wamezungia ambao wenye makaa wenye kuni, walifisha wale wanasiapo shida.
Wale wamefaidisha, wale hawana shida, kwa sababu wao wafanya kazi zao mashambani, wanafanya kazi, hawaleti, hawadhuru jamii.
Kwa sababu mimi bataleta bloki zao sisi tununue na tujenge, na kununua lazima tubae business.
Wao wafanya biashara, wao wauza na nyinyi wanunua, ni business ya.
Sasa wewe huiwezi kazi, lakini
Sasa
Hiweje
aiwezao ta
sawa. Haya sasa, upande wa changamoto ambazo kwamba vijana wanaopambana nazo mji wa Pate, kwa mfano masala ya ukosefu wa kazi, masomo, ukosefu wa ajira, masomo na kadhalika, changamoto
Kusupa ajira kazi. Somo. Sema watoto hawa husoma kwa bidii, lakini siku hizi wajua majumba yetu yameingia hizi mambo ya TV.
TV, teknolojia.
Imeingia mambo ya TV digital. Sasa mtoto katika ngala TV mpaka saa 10, saa 4 akilala usiku. Masomo
Kwa saa 4 ni mapema, naweza kusoma
simu TV.
TV kuna TV kuna
Simu TV.
mpaka usiku mtu halali kabisa.
mpaka usiku. Kuna zipindi hizo za kina nani huja, kuna cha mwisho hii huja pengine kimalizike saa 6. Sasa mtoto ule hashikibuku asome saa ngapi?
Atasoma saa ngapi? Hana revision.
Ndio ukaona watoto hapa hata kuzungumza hushindwa, kijana usikanda pengine hizo lugha haelewi.
Ndio, kwa sababu wameingilia.
Mimi na watrain siku nyingi kwa sababu mimi niliingia skuli ustadhi, mimi niliingia skuli mwaka 1972 na kwanza tena skuli hii hakuna skuli, tukasoma kule Kichokwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nikatoka sasa, mimi najuta, nitoka darasa la 6 najuta mimi.
Kwa nini
Nikimwona mtoto wangu mimi hasomi, big huzuni kubwa, kwa sababu mimi nimekimaliza skuli.
ndio. Kweli. Na wewe uliwata nafasi ukaingia katika maisha.
Na nafasi mimi nikamesha nikakimbia zangu nilito skuli nikakimbia zangu Malindi, nikaenda pale kwa mbweni tu.
Ndio. Haya.
Sasa ustadhi, mtoto wa sasa saa hii waweza kumwona mtoto amemaliza form 4 na ukamwona mtoto wa zamani ambao kwamba alimaliza chumba cha 8 basi, lakini halingani na ule alio form 4.
Ndio. Ndio. Afadhali yule wa chumba cha 8
Afadhali chumba cha 8.
Cha nani cha zamani anafahamu.
anauelewa zaidi kuliko wa form 4 wa sasa.
Mimi
Ewa.
Hiyo ni kusikitisha sana.
wageni wakiniona sasa bebe Twaha, mimi kwamba sikumaliza, hatuamini. Bebe ulimaliza skuli. Kama sikumaliza mimi nifika sasa kimbia, hawaamini kabisa.
Ndio.
Mimi sasa wanaona mimi nazungumza.
Ndio. Sasa suala lingine, je, kunao ikhtilafu baina ya familia hapa?
Kuna ili kukusanya kusanya.
Yani watu hawakosana, watu hawa wasizana na upande huu, watu hiyo hayo
Hiyo ilikuwa zamani, lakini sasa mashallah tumekaa kwa uzuri zaidi, very peace.
kuungana. Alhamdulillah.
Yani kumaanisha sasa hivi Pate ni moya, watu wote wako
Zamani ilikuwa ni moja tumeungana, hakuna kubaguana. Zamani kulikuwa hawa ni maungwana, hawa ni, lakini sasa wote watu mko same.
alhamdulillah. Sasa watu wote wametoka hizo fikra hizo.
Hakuna sababu kisono wamiteo huja kitoka nsida kazi bode watu mko
Wakichoka upande hiyo
wanaomale na matem
Haya, je, suala tuende katika suala lingine sasa hivi. Je, wakati wa zamani nimesikia kulikuwa na zita wafalme wa Takwa Manda kule na wafalme wa Pate.
manda
Je, katika Pate hawa wazungu waliwahi kufika mfano wa Portuguese na Waingereza?
Wageni hapa walikuja wakati wa mkoloni.
Sasa huo wakati wa ukoloni, je, wakoloni Waingereza waliwahi kufika mpaka huku Pate ama walikuwa hawafiki huko?
Mkoloni walikuja ilikuwa si sana.
Wala hakutokea zita baina Waingereza na Waportugizi na watu wa Pate?
Ilikuwa sana. Zita hizi zilitokea ni watu baina wa kule wa huku na Pate. Vita vya mzungu zikitokeza mtaliani ni huko sehemu za mbele kwa mbele huko zita wakitumia mno, lakini hapa
Ndio. Ndio. Haya, sasa tuende katika masala ya changamoto za kifedha, economy. Tumesema makulima makubwa zaidi wanaotegemea watu wa Pate ni na riziki yao wanaipata kwa tumbaku.
tulikuwa hutegemea tumbaku. Kwa tumbaku sana, kwa ndio ukulima utegemea.
Je, mbali ya ukulima wa tumbaku na majenga, je, kuna ukulima mwingine ambao kwamba minazi,
coconut.
Minazi, miembe, mikwanju, walikuwa kilima yako mashamba ya zamani sana ambapo sasa tuyazaliwa wamekilima, wamelima kuna mahembe.
miembe, mikwayu yote? Je, mbali ya ukulima, je, kunao ufugaji Pate?
Ufaji walikuwa kwa wanyama wakiweka mbuzi, ng'ombe, kondoo, hata sasa wameweka
Wanyama gani? Mbuzi na ng'ombe. Na kunao mashamba ya wanyama pia Pate wingi?
kabisa, wamefuga wanyama nje, wengine mbuzi, lakini ng'ombe hawakuweka nje, wameweka mbuzi tu, lakini mabanda ya ng'ombe yote yako huku, sababu hilo ndio tegemeo lao, kupata maziwa, nyama kama mfano
Mbuzi. Ndio. Kuna watu mpaka sasa hivi wategemea ufugaji katika maisha yao.
wategemea, sababu ni ufali nyama ukamuuza, ukana mambo mwenyewe ukafanyiza kama siku za maulidi mwenyewe akakusevu.
Ndio.
Ndio sasa ikawa watu wani.
Haya. Sasa na je, upande wa uvuvi, je, watu wa Pate ni wavuvi?
Ilikuwa zamani, huko zamani uvuvi hakuna. Hii uvuvi kushawiri kunawiri, mababu zetu ndio wakitoma ilikuwa ni hivi hivi. Sasa uvuvi umenawiri sasa hivi. Kwa sababu uvuvi hapa alhamdulillah, kazi zetu tunategemea uvuvi, makoko.
Mashallah. Ndio. Je, kukatazwa watu kukata makoko imeathiri vipi?
Ukubwa sana imetuangusha kwa sababu si kama nimekwambia
Tunaweza kusema ndio sababu ya watu wapate kugura katika mii yao.
Hata uvuvi pia tokataliwa, wakataliwa wavuvi toka sehemu nyingine hapa hapa.
uvuvi kutoma watu sababu kuna sehemu nyingi zimefungwa paki, zimetengenezwa paki kama kile kile zimetengenezwa paki kitwa hiyo.
Wapi? Kitwa hiyo.
Sasa hapo mahali ruhusiwi, hapo mahali ambapo wazungu wakitoka kule
Huruhusiwi kusikilia. Kuna
wakitoka kule wakizamia pale Iweni. Sasa kuna mvutano between people from Shela na Pate kula mwata ka hiyo sehemu, na kuna sehemu za shanga husema hudai. Sasa mahali ndio sisi chumba pansikia tunasikilia hivi kwa watalii ruins na ile mahali, kwa sababu wageni kutoka hapa ndio kule wakazamia snorkeling waoneone.
Ndio. Kunao snorkeling hapa kufanya. Siku hizi wafanya snorkeling, eh?
Unaitwa Iweni huja jamaa Shela kaja.
Na je, hizo snorkeling zikifanywa na watalii katika hizo, nyinyi kama wenyeji wa huku mwafaidika nini?
Sisi hatufaidiki kwa sababu wanafaidika wale wataalamu ndio wafanyao kazi siku hizi.
Ninyi hamfaidiki.
Hata magofu ikamarekebishwa hivi sasa tutafaidika, economy itasaidia jamaa, watasoma, ajira, watapata pesa, vijana wengine watafanya kazi, watasafisha.
Ndio, vijana wetu watapata ajira. Ndio. Hakika ni mazungumzo muhimu sana. Je, mwategemea kiasi gani utalii Pate? Nyinyi mwategemea katika uchumi wenu utalii ama ni kitu hamkitegemea?
Utalii tutegemea sana, kwa sababu utalii ukiwa utatia pesa hapa, akifika mjini mwana kitu atanunua, mimi nitafaidika.
Ndio.
Kiwa na mtu ana kitu chake auza, atapata pesa.
Je, mtalii akija hapa kuna hoteli ambapo kwamba watalii waweza kushukia?
Ziko guest house, tuna hoteli, tuna mahali pa kula, hoteli wanakula, watakula chakula, watalala.
Ziko guest house hapa ambazo kwamba zina infrastructure ya kutosha, zina chakula nzuri na pale pa kulala.
Yani sasa hivi wale wageni wako mkiwa utapiga order pale mahali.
Ndio.
Hakuna hoteli ka complicated, utapiga order wapike chakula gani, lakini hoteli ziko.
Haya, mimi nitakuuliza masuala mengine. Haya, nafikiri hayo wewe labda pengine ukiwa hutaweza kujibu utanijibu.
Maulidi Pate yameanza lini?
Maulidi Pate nikwambie sasa karibu miaka 100 na. Kwa sababu tukishutuka maulidi yalianzia kwa hakina Mwenyamini na masharifu alikia ni kina Idarusi.
Ndio. Ndio.
Habib Saleh wakati walikuwa hako, lakini kina mwenye Idarusi kina Khitami walikija.
Ndio. Ndio. Shida
Na hapa kulikuwa watu wote wakipenda kwenda maulidini, ilikuwa vitu rahisi, ilikuwa vyombo maulidi Jumamosi watu wanaanza kutoka wakarekebisha vyombo vinarekebishwa, wakienda almost.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wanawake wapenda kushuhudia ule Masjidi Riyadh kusherehekea maulidi, lakini sasa problem pesa hakuna, ndio kuna wengi, lakini ama kisiwa cha Pate hiki husafiri sana kwa maulidi na wayapenda
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu walikuwa wakitoka kwa umoja hapa, hao wa zamani walikitoka kuchengezwa dhombo, majahazi.
wakipenda madau bure
Madau ni bure kwenda maulidini, kila mmoja huitolea.
bure, wendo kwa mwenye hutaipeni
Mashaallah. Wakati mwenye darusi huko
Hapo sasa
mwenye darusi kina Khitami madao hapa kwena madao zamani ilikuwa ni hii madao tu, ilikuwa
na kina Khitami.
madawa ya mwao
jahazi si sana, ilikuwa ni madao ya mwao haya kanu.
Ndio.
Sasa hayo wakati yani maulidi ni wiki next week, madao rakibishwa, akapigwa rangi, akachua nini, akachini, akachandika majapi tena kwa na haya tuende kwa mwenye,
Ndio. Mashaallah.
nikwambia hapa na
Watu wa ya.
kufanya
hapa kule ndao anashuka kwa mtu wake. Walikuwa Lamu between Lamu na Pate wenyewe wanaelewana mpaka sasa.
Watu wa moya.
Hapa wametoka watu wa Lamu, watu wameshirikiana, nikwambia sasa walikiapenda maulidi ajabu.
Watu wa moya wameingiana sana sana. Sasa
Mimi nilikuwa mdogo naitenda sana riadha.
mashallah, mashallah. Haya, nitakuuliza suala. Haya, hizi zikao za maulidi hizi zimesaidia vipi katika kuwafanya watu kama na dini? Imesaidia vipi?
Hizi kama maulidi kwanza wao wanaona vile nyinyi mnavyokuja ni wageni, wanajua, angalia wao pata history kule Lamu huja watu kutoka sehemu mbalimbali, umeona.
Ndio. Mbali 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 mbali.
Sasa wanajua maulidi ndio kivutio cha kukaribishana watu, cha kuwapa watu solution, kuelewana.
Ndio, kuelewana.
Maulidi ni kitu kizuri sana
Sana sana. Haya, vipi maulidi yameweza kuunganisha makabila ya Pate?
kabisa.
Vipi imeunganisha vipi pamoja?
Tunasoma maulidi zamani yalikisoma, lakini sasa maulidi yamekuwa watu wengine yamekuwa hawayawezi.
Ndio.
Kuna wengine maulidi sasa watoto wenyewe sasa hawajiwezi, hasa kwa upande wa wanyama ni ghali ile nyama kununua nyama kusoma maulidi, lakini hapatu baadhi ya watu wengine hakuwa hata kusoma maulidi
Ndio. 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 Lakini imesaidia vipi katika kuunganisha watu wa Pate?
kusaidia
Vipi maulidi yameweza kufanya watu wawe pamoja?
kwa sababu hii maulidi yamefanya kuunganisha vile kuwa mimi ninakwambia wewe rafiki yangu kualikia na ukaja ukanisaidia saidia mambo.
Kualika. Ndio. Ndio.
Sasa ndio kuna watu maulidi imefanya kuunganisha watu wapate kwa haki kimoja na kurespect wageni wakija na kuwatukuza wageni.
Kimoja. Mashallah. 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 Haya, mbali masala ya hayo, je, maulidi imesaidia vipi kwa upande wa economy, upande wa je, imesaidia uchumi wa mji wa Pate maulidi
Maulidi kusaidia kiuchumi zamani, lakini sasa imeshukia chini kidogo.
kiuchumi? Ndio. Ndio.
Zamani ilikuwa mstari saba. Simekuelezea mambo alikuwa mambo
Nakusudia, je, wale wageni wanaokuja, siku na wageni huja wakitaka huenda madukani na wakanunua.
wakanunua vitu
Kuna wengine kama sisi tumekuja tumerekodi, watu nao wengine wataona watakuja
rekodi wageni wanafaidika, wanakuja kutembea na wanunua vitu madukani, na wageni wanafaidika wageni.
na wenyeji wanafaidika pia. Ndio.
Kama ni ceremony tunachanganya mikono sote.
Ndio. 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 Na vipi maulidi imeweza kuwaunganisha nyinyi na watu wa Amu?
Maulidi imeamsha twamu kutoka wenyewe kina Habibi Swaleh
Tangu zamani imetufanya watu wa Amu na watu wa Pate washikane kimoja.
na tupate washikane wawe kwanza wako very close, ni karibu kutoka na Habibi Swaleh kama mwenye darusi kina Khitami zimefanya sisi tujuane.
Ndio.
Ule mwenye waweza kama Mambrui atakwenda kusikia maulidi ikiwa Matondoni, ikiwa Kisiana atafuata, yameungashana na hiyo.
Ndio. Ndio. Imeweza kuunganisha.
Ingawa zamani baadhi ya sehemu hiyo walikipinga, lakini sisi mashallah tuko na nyinyi sawa sawa.
Ndio. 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 Hakuna.
Lamu ni kwetu, kwenu ni kwetu.
Sasa amezidi kuvuta kwa sababu hawa watu wapate walikuwa wakija Lamu tu. Sasa saa hii Matondoni huvutwa,
Henda
Ndio.
Rasini hoko huvutwa watu wa hoko.
soma na
Mashaallah.
Naam,
tuwapate henda na unajua mwenye uwezo wake henda. Kuna hasa Matondoni maulidi watu Kipini wengine henda wezao mwenyewe.
Ndio. Ndio. Haya, sasa nizuri kuzungumza zaidi kwa wanaume.
Je, wanawake nao husoma maulidi katika mji wa Pate?
Husoma ulajiwe zao. Wajua kuna wanawake special, kuna wanawake wameweka special karibu nyumba 5 6 kusoma.
Wanao maulidi kuna maulidi ya wanawake.
Zaidi.
Na zaidi kwa sababu hawa na mimi mwambia maulidi si sharti wali. Ni uweza kahawa, vitu.
Yote.
Mimi ngoja mimi naweza kusoma, ngine naweza kusoma.
Ndio.
Kusherehekea mtume si sharti watu wapike wali.
Si lazima.
Huna uwezo, la yukallifu nafsan illa wus'aha.
Kile unachoweza wewe.
Ulichoweza, lakini inshallah mosi wale wanawake hawakuwa kusoma maulidi.
Na kitu ambayo kimenifurahisha mimi kwa watu wanawake wapate wana ushirikiano mkubwa katika hata upishi pia.
Hata upishi wanashikana wanakuwa waliko wanasimama ile kusimamia wageni.
Wako wanasimama na wako kusaidiana. Je, wale ni watu wa familia moja ama ni watu mui nzima wanaokuya?
Sasa wewe tizama kule unaposhukia kule.
Ndio, ndio.
Umefahamu? Yaani lile majirani wote wako pale.
Hebu mpe naye katika.
Ona sio
Hebu tueleze kuhusu ushirikiano katika upishi wa chakula cha Maulidi.
katika upishi kama vile nilivyokuambia Shekhe.
Ndio,
Wajua huku kwetu wakati wa upishi tunaelikiana male majirani pale, alhamdulillah, umefahamu?
ndio, ndio.
Na mtu akiambiwa hafanyi kitu chochote pale atakuja tu pale pahala.
Ndio. Na wala hawahitaji kulipwa. Ni kila mmoja huwa mashaallah.
Hakuna malipo, anajitolea free. Ona sio? Ni kile chakula kimezidi kutapananwa na hakikuzidi samewatwa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo wao huwa wametoka kwa nia mzuri, kwa nia ya kwenda kusaidiana.
Kusaidia
Sasa jambo kama lile kweli mmoja au wawili watafanya nini?
hawezi kushirikiana,
Lazima ushirikiano. Sasa uko ukusudio wa kuunganisha watu huko kwetu.
kuunganisha watu. Yaani Maulidi yawaunganisha wapate.
Kabisa kabisa kabisa.
Inaunganisha
Na haya yote sababu ni maulidi.
Na nilivyoelezewa vile vile kuwa wale masharifu kutoka Amu walikuwa kisha wakichukua wanafunzi kaenda kuwasomesha.
kabisa riadha.
Na sababu na asili ni nini?
Ni maulidi.
Maulidi.
Maulidi ndo chanzo kujua watu maulidi ndo kujuana na nyinyi sisi. Ni maulidi.
Ndio,
Kwanza maulidi aliingia hapa kina jamaa wetu kina Mwenye Amini wakisoma kwa masharifu wakishukia hapo, alikuwa hilo jumba alikuwa ndio lao la kushukia tu kabisa.
ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio wakiangalia jamaa zao wajua kuna mwadhamu hata wakisoma maulidi
Bwana Ahmed Muhsin,
No, no.
zamani hapa tulikuwa na mwalimu mwenye mwadhamu kama unamjua, Mwalimu Ahmad Lali, kama una Marhamudini, humjui huyo Marhamudini.
Ndio. Ndio mwenye madhamu najua. Ndio, ndio.
Huyo alikuwa ni mkubwa wa huku mitaiu na alikuwa ni kiongozi ambao kwamba alikuwa ni jitu mwalimu wa kisawasawa, Sheikh.
Ndio, ndio.
Sio habari ya kuambiwa hili wala sisi tunafahamu.
Ndio, ndio.
Wakati ambapo kwamba ulipokuwa wako walikaa chini, yeye mwalimu marhamu kina mwenye, wakazungumza wakasema kwamba je, huu mui sahini walifene ni hapo wakati hono shekhe, sio sasa. Hapo walifene watu wapendana, watu wafanya maswadaka.
Ndio.
Hapa kulikuwa kukitindwa ng'ombe kila baada ya miezi mitatu, kukitindwa migombe watu sadaka.
Sadaka.
Ona sio, wakizungushwa mui humu wote kuroma.
Fanya dua, kusoma Qur'ani, kusoma tawasuli.
kutia mji hijabuni.
Sasa ukiangalia mui umefana wakati hono. Sasa ikaja mpaka muda wale walimu walipokuwa kidogo wamekuwa madhaifu kidogo, wamekuwa wakongwe, wakakaa chini.
Ndio, ndio.
Hiyo story. Sasa walipokaa chini wakasema, jamani, hatuangalii katika huu mji wetu tukaona haya mambo badali yetu sisi tukiondoka utakuwa hali gani huno mui. Hapo wako hai hawayafa. Sasa ikabidi wakashirikiana, wakateti, wakaangalia huno mui katika zile nujumu zao na ramli zao, wakasema kwamba huu mui sidhani tutakapo kwamba tutaondoka sisi, huu mui utakuwa hauna manini mazuri sana. Ona sio, kutakuwa hakuna makao mazuri sana, watu itakuwa ni nyoyo zimeharibika, ukiangalia hakuna uadilifu, hakuna viongozi, yani kutakuwa hakusimami lolote, utarudi nyuma.
Tarudi nyuma, tarudi nyuma.
Wakasema kwamba kutakuwa hakufanyi, yani ukipanga jambo lolote haliwi huku kwetu. Mwisho ni udhaifu, kama vile nilivyokuambia, angalia udhaifu wa ardhi ndiani tu wewe ukiangalia mui nzima ni chudhi cha punda. Hiyo haikutoshi we mwenyewe kuona kwamba ni uasi maasi. Sasa yasikitisha kabisa Sheikh Ahmadi. Sasa akasema kwamba huu mui Si rahisi.
Kurudi.
Tukiondoka sisi ndio muhimu. Subhanallah.
Lakini inshallah Mungu atajalia utarudi. Mkifanya bidii, mkifuata zile zile njia za wazee waliopitia, na nyinyi mtafaulu.
Sasa ukiangalia wakati huu vijana hawataki kusoma, vijana hawatambui walimu. Sisi wakati wetu tulipokuwa tukisikia mishindo ya walimu wetu kina marhamu Mwalimu Muhammad Lali, tulikuwa machumbo huchushika tukisikia mishindo tu yao, si tuko pale madarasani.
Una heshima na nini?
Tulikuwa tukiogopa, lakini sasa watoto saa hii hata hawafikiri kama kitu gani maustadhi.
Makosa makubwa, hiyo ni makosa makubwa.
Sasa kuna matendo gani sasa sampuli namna hiyo?
Kuna haja turudi tena kule kule tulipotoka, ndio tutafaulu. Tukiendelea hivi tutafeli.
Tutamalizika.
Hebu nipe speaker nimuulize mzee wetu Twaha.
To.
Hebu nakuuliza nini maana ya Pate?
Pate hii majina iliandikwa kutoka zamani. Pate maanake tuandesi tulipokea
Mlipopokea nyinyi, mlipopokea maana ya Pate ni nini?
ima na Pate, hata nikizungumza hili jina sisi tulisikia kwa utotoni, lakini kuna wengine husema Pate, yani kama kuichaja si uzuri mambo, kama si husema sawa, si sawa sawa, Pate si husema mwingine Pate batil tupu.
Tukinukia Pate batil,
Ona sasa, kwa hivyo utaamini Pate hili jina liliandikwa, yani Pate hapa hapa,
Ina maana
si
Pate, yani pate
Pate hapa
pate
pate.
Pate hapa hapa
sio
Yani vile vile kulivyo Pate hivyo hivyo walivyo.
Pate. Sasa bado sio
sio sawa, yani mambo yake mazuri.
Sawa.
sio sawa, hatuwezi kusema
Ha? Sasa kule rasini, rasini wao kwamba majnun
Na hii rasini hawakufanua. Rasini ni kwa vile ukiingia ile channel kuna ile kita ya mangrove ndio inaitwa rasini, lakini wale watu mtafsiri mangi nasema siu sawa Pate batila Pate lusa Pate,
Ndio kito. Rasini. Ndio. Pate pate na
Mwalimu
lakini utaona hilo neno langia sana Pate hapa hapa.
Pate hapa hapa.
Mwalimu Husini huchujumuadhitwa.
Mashallah. Shukran. Asante. Nimefurahi sana wazee wangu kwa kutupa historia, tumefaidika sana.
Tupiga digrii mbali.
Alhamdulillah,
Na Mungu ndiye atakuwalipa kwa sababu hichi ndio kizazi kitakachokuja, watakuja kusoma kutoka kwenu nyinyi.
ndio
Sisi wenyewe pia mimi nilikuwa sikujui Pate wala sijui historia ya Pate, lakini kwa kuonana na nyinyi umenifungua mato na nimeweza kuyajua mingi nilikuwa siyajui.
mashallah, mashallah.
Na hii channel yetu itasaidia kizazi kinachokuja wajue historia ya jamii yao.
Najua historia hapa.
Wajua mtu hakati tamaa, kukata tamaa hapana, lakini kulingana na zile dalili kula tukiendelea, kisha tukiangalia hali za watoto.
Ndio. Inshallah.
Mambo ya runinga ndo wameharibu ustadhi kwa hizi pindi, wamekuwa hawasomi watu kiti sehemu mpaka tata masimu tu, mtu kaona wamepangana wamepiga foleni masimu tata tu.
Ndio.
Sasa hizi hushindwa sisi watu wa bara, bara tunataka elimu, wale watakusoma hata kimambo ya simu.
Ndio. Ndio, kweli.
Mimi ustadhi, nafikiri kama sijui kama asubuhi nalikwambia mimi na darasa huwa nijua na darasa msikitini, lazima kila siku mimi niwe takwe
Usiku hizbu kusoma.
Kuhudhuria hizbu, kusoma Qur'an.
sema
Mashaallah.
lakini nikitoka nyumbani napita pahala pa kwa Faridi pale, umefahamu?
Mpatie.
Sasa yani nikipita pale mimi huwa vibarobaro tele, mashallah, swafu ndima.
Wachuuza
Sasa kila mtu ako na mtambo wake. Taimu jamaa ambio swala swala swala, kila mtu kuna mtambo kimwa.
Taki story nyingi.
Jamaa swala.
Hata wenye wako wao pia hazungumzi.
sasa ule jamaa
Keti kila mmoja huzungumza na mtambo wake.
Sasa ndio nawaambia jamaa, mkumbuke hayo hayatawafaa. Basi mpaka siku zote mpaka niwashtue.
Na wengine wanafunzi husoma hao.
kusoma na kuna mtu umeweka hiyo tati kadhaa kuweka saa zote watu wafanye kwa
Husoma hata hivyo. Sasa ile swala watakapokumba wao wamekuya, huwa sisi tumesa kuswali. Wengine hujaribu, umefahamu? Wana mzee huyu haya mambo anatuambia shekhe.
Wewe huwa nasihi sio, lakini huwezi kumlazimisha mtu wala
zai
Huwa huntatua wengine shetani. Sema haya hayana manufaa, huya wengine. Wengine huteti mpaka sisi humaliza husoma hizbu, huwa ndio hungia karibu akudhinyata
Sasa mimi nitaka mimi ushauri wangu kwa uchache, kila pahali pale panaposimama kwenye mabaraza pale uandike swali kabla hujaswalia, uweke
sana sana.
swali
karatasi swali kabla mtu aone mwenyewe atajua, angalia karatasi, Swali sisi wenyewe
Naam.
Tutaswaliwa na watu.
Tutakwenda kuswaliwa na watu.
Yafaa, yafaa.
Hiyo wakumbusho watu.
Yafaa.
Naliwaambia hata yule mwenye duka kwamba swali ndo hondo yenu sasa mimi nalipia bwana. Ondoa hayo mambo hanisikii. Sasa watu wantu kuelezea explain about mambo hayo lakini.
Ni watu wana hiari yao. Anafikiri tumetosha pata nzuri na historia nzuri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu ataachia baraka.
Amin, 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 amin.